So nilienda Nairobi.
Yes. Mhm.
So a friend of mine alikuwa amenicall akaniambia niende job at least, so ni hustle whatever whatever.
Mm. Okay.
So nimefika Nairobi, nimemaliza form 4, sina hata simu. So nimeshika tu namba yake kwa kichwa, najua tu nitamtafuta nikifika. So nimefika, namtafuta, simu iko off. Nimechill, namtafuta, simu iko off. So niko zile za we, sasa mimi leo ni hivyo. Juu sasa nimetoka home, sijaomba ruksa, so inabidi. So nikaingia Facebook, niko na Facebook account, nikakumbuka Facebook nakuanga na maarifu, labda naweza pata mmoja nakuanga hii Nairobi. So nimeingia Facebook, nimetafuta this guy ni homie and he was also a boyfriend to my friend.
Mm.
So nikasema acha tu mimi nimtafute, labda kuna vile anaweza niokolea.
Yeah.
So nikamtafuta, nikampata, akaniambia kuja place fulani fulani fulani, Dandora phase 1 nini nini. So nimeenda, nimefika, nikamwambia yenyewe niliblunder hivi na hivi na hivi, so nisaidie tu hata kama tu ni for one week, then mi basi nitaona tu vile nitarudi tu sasa home juu saa sina option. Akaniambia ni sawa, we aje weka hapa. So tumekaa na yeye, anafanya kazi za kuuza chapo.
Yeah.
So yeye anaenda job, akaniambia hustle fulani ikitokea unaweza kama hustle hustle utafute hiyo fare ufanyaje urudi home.
Mm.
So nimekaa kaa na msee kidogo, anaanza kusema, oh, hakuna vile nitaishi na dem and you are not having sexual affairs, oh nini nini.
Wow.
So hiyo day nimetoka job, nimekuja, nimelala, nimebeat kabisa, nimechoka, nimelala.
Mm.
Amefika.
Mm.
Oh, amelewa. Oh, we ni lazima leo nini nini. Nikamwambia ah, zi, hakuna haja, acha tu mimi nifanye aje, nijitoe.
Mm.
So nimetoka. Nimeenda nazurura tu, nazurura tu, mimi hata sijui naenda wapi, nazurura.
Mm.
So hiyo time nimeishiishi na yeye, kuna msee wa takataka sasa, ni msee wa takataka alikuwa anakuja kupick takataka hapo.
Mm.
So alikuwa beshte yangu.
Mm.
Nimekutana na yeye. Sasa tena ananiambia we duaje, mimi nitakusaidia.
Nitakusaidia.
Nimeenda tena kwake.
Mm.
He. Tena yeye ameanza hizo hizo story.
Mm.
So mimi ukuanga like ako zile za yes we must do this, we must do. So I like gave in, not because I want to, but bro unanisumbua, I'm tired, nini akili yangu yani, is this what you want? Okay then.
Oh.
We, so the next morning nimezurura zurura, nimezurura zurura.
Mm.
Nimerudi kwa nyumba kwa huyo msee tu tena. Nimemwambia pole nini nini, hata hayuko.
Mm.
Nimekaa tu naye kidogo, akatoka akaenda.
Mm.
So that night nikilala, ilikuwa saa 4, nimekula githeri hapa, nimekaa kaa hivi.
Mm.
Kichwa imeanza kuniuma vibaya. Kichwa inaniuma vibaya. Sielewi nini inaendelea.
Mm.
Kufika saa 9, akili yangu imeenda mteja. Like sielewi nini inaendelea.
Mm.
Deep in me, in my spirit, ukiniambia kula chukua hii kikombe, it's like na feel ni ka spirit yangu inakusikia. Yes, nafaa nichukue hii kikombe, but physicality yangu inakujibu na kitu ingine tofauti.
Mm. Mm.
Yeah, so kanilock hapo nao majirani, naongea peke yangu, naongea, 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 naongea. Aka call pastor. Pastor akakuja. I remember that mi sijui hata simjui. He just placed a hand on me and he said, you evil spirit, get away. Vile alisema hivyo mi nimerudi normal.
Mm.
So nimekaa, nimekaa, nimekaa. Huyo msee hajarudi bado, nimekaa hapo hivyo. The next day mimi huyo tena nimerudi kulala. Kulala, I have this dream, a very bad dream. Kumbuka nikwambia mimi kuwa na history ya bad dreams.
Yeah, bedroom
So hii nayo nilikuwa na feel hapana. Nili have a very bad dream.
Mm.
Nikaamka the next morning. Kuna ndoto nimeota but sijui ni nini niliota. Na feel tu but kuna kitu niliota, mi sijui ni nini.
Mm.
So nikakumbuka like kuna msee nilikuwa nimeongea naye Facebook, he's an artist from Uganda. He wanted me to join, kuwa join tuimbe now because he was saying he loves my voice, but nikakataa juu walikuwa wanafanya secular. Yes, sijaokoka but sipendi secular music.
Mm.
So nilimwambia no, nimemtumia pics zangu. So nikaanza kupiga maraundi Nairobi.
Mm.
Nikapatana na church fulani tu hivi kwa mtaa. Nikaangalia hii church, spirit yangu inaniambia ingia tu huku ndani, ingia tu. Nikaenda nikaingia huko kwa church. Kufika church nimekaa hivi, pastor anahubiri anahubiri. Akasema there is a lady here. She had a bad dream yesterday night. And ni spirit wa God amemleta hapa to save this girl.
Mm.
And God is saying after this go back home. He, nikasikia tu we, huyu ni mimi. So akasema I'm sending my angels to stand beside you and you'll be okay. Kidogo amesema wo, mimi ndio huyo kwa ground. So I got delivered, blah blah blah. Akani explain it's about music and the bad dreams that I've been having. Mi nilikuwa na have even dreams of the ocean with the marine spirits. We were just fighting those masturbation. Actually, masturbation inaoniwa with the marine spirits. They own masturbation, they own seduction, and they own money. Yeah, it's a queen, it's a queen anaishi kwa maji, so she owns that. Yeah, so nikafanyiwa deliverance of that and yeah, nikarudi home. Kurudi home, Neema kupima, I'm pregnant again.
Wait, you're pregnant for who?
For that guy.
For that guy.
Yeah, the takataka guy.
Okay, that guy.
So niko we, mimi inafaa tu nikufe. Sasa hapana, this is becoming extreme, this is becoming too much. So my dad from then aliachanga kuniongelesha, alinyamaza kabisa. Hakuna mtu alikuwa ananiongelesha sasa, like hakuna mtu anataka kuniadvise or whatever or whatever. So nikakaa hivi nikasema, we, mi nafaa nianze kujua God sasa. Yes, I know God, I have the knowledge of God, but vitu nafanya hapana. But nilikuwanga najikuta tu nafanya vitu, nilikuwanga tu najipata, yani najipata tu nafanya vitu. Ukinikasirisha naweza toka tu nje niende nilale hata tu kwa mtoni somewhere, I'll come back in the morning. That is how I lived with my dad. Ukinikasirisha, I don't want to talk to you, mimi sitaki kukaa na wewe, sitaki anything, nitaenda tu mahali. Naweza toka tu usiku, my dad knows that, ningetoka tu usiku niende tu nikae somewhere kwa bridge the whole night, nitarudi asubuhi. So nimerealize I'm pregnant. So nikakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ectopic, lakini mara ya pili nilimeza madawa zenye sio hizo. So nikasema I'm not taking any drugs, wacha tu nikae, let me take care of this kid. So nikakaa, nikakaa, nikakaa. At some point 6 months dad akaanza kurudi sasa. I think alikuja tu aka accept and then I'm his daughter.
Yeah.
So dad akanipenda tena. So I took hivo hivo, ikafika time ya kudeliver, nikafanya operation CS juu nilikuwa nishafanya operation ile time, so nikafanya operation tena. So the baby came and nikamwita Miles Carsons. So nimemraise. So hapo katikati kitu nilikuwa nabaki kustruggle nayo ni hii masturbation na bad dreams. But mambo ya sexuality ilifika time I'm like, hapana, maybe sometime, yeah, I can't control it, but siwezi endelea kuishi hivi.
Yeah.
So I was trying really hard, hapana, I'm not doing this. Ilikuwanga kitu ilifanya nika stop ni kumbe kuna time, kuna vitu unaweza stop wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe tu kuambia akili yako, yeah, unasema no, I can't do this, siwezi endelea kuishi this kind of life.
Decision and choice.
So nilikuwanga naona kitu yenye inaweza ni trigger, nikiona kitu itani trigger kufanya kitu fulani, I avoid it. Hivyo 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 hivyo, and I stopped. So masturbation imeisha, hii sexuality imeisha, drugs imeisha. So kitu ilikuwa tena imerudi. So sexuality iliisha, but ilikuwa inanisumbua. It's like inani attack once in a while, inani attack. So nimekuja, nimeraise mtoto wangu, amefika 1 year and alikuwa 1 year and 8 months. So the last thing yenye ilinislap kabisa ni ya nimeraise mtoto, nimeanza kujua God. I want to have a relationship with God. I want to know who God is. So my kid akiwa time alikuwa 9 months, kuna time my brother anacheza bass guitar. So aliniambia, sis, kuna group fulani hivi ya music wanaitwa Voices of Praise. Si ukam to join, leo tunaenda kufanya practice usiku, si ukuje tu basi uone venye tutaimba. So I took my kid nikaenda na my brother hiyo siku. So that night, I remember that day I sang. So their MD was like, this girl lenyewe, she has potential, anaweza imba, yeah. So I'm like, okay. Akaniambia, can you join us? I'm like, sasa niko na mtoto, so itakuwa ngumu hizi practices zenyu venye mnafanya kuendaenda nje inaweza nishinda. Then hiyo ilikuwa January. Remember ilikuwa January 2023. Yeah, January ndo nimewajoin. Mwezi wa tatu kuna place ilikuwa waende wa minister. So the guy akaniambia, please do kuwa available, kama ni fare nita provide whatever whatever. So this guy, hivyo kujuana, he liked me. So we started dating.
Why is it always the MDs?
So we started dating. So ni mtu anajua God, he prays whatever whatever, ni msee ako na the fear of God. But the first time kabla we started dating, nilimwambia, mimi I have a very bad past na naogopa naweza kufail, naogopa kabisa, sijui, but naogopa. So at some point naweza sema he helped me to rise. So nikaanza kupray, nikaanza kupik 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 kupik.
Tukaenda a place here in Kakamega, a place in Kakamega called Mukulusu. So tulienda huko. I've fasted for 3 days. Actually ilikuwa tu miracle. So tuna fast kuenda, huyu mwenye amesema ananilipia fare alirudi akasema hajapata pesa. So the MD, kuna kitu ili happen, hakupata fare ya kunilipia. So my brother tunaenda naye Mkulusu, yeye amepata fare. Mimi nimefast for 3 days. I'm like, "God, fungua tu njia nipate pesa." Sijajua God sana, but I want to. A miracle happened that morning kabla tujaenda, ndio nijue it was a divine calling. God really wanted me to serve him. So hiyo morning nilikuwa nimegive up, najua sijapata fare. So that morning nimekaa tu hivi, a friend of mine kitambo tu, a friend of mine nishaimsave na 1K tu, ni kitambo hata sikumbuki. Akanicall akaniambia, "Aquilla, mambo, kuna time ulinicallingi ukaniambia mtoi ni mgonjwa, ulipatanga pesa?" Nikamwambia, "Zii bro, mimi sikupatanga do." Akaniambia, "Basi hii kuna do kidogo, acha nikutumie." So vile alisema hivyo nikasema, "Ah, naenda Mkulusu." So nimechill kidogo na jana nitumia pesa. So ile kwa akili msee tu friend akikwambia maybe, nikajua atanitumia 3 so 5 so kidogo amenitumia 10K. I'm like, 10K, he, 10K, hey, nilifurahi, nilifurahi. So transferred 5000 kwa my dad, pesa ingine nikaenda mkutano. Tumefika mkutano, imeendelea, imeendelea. The last day nimekaa hapo, nasikia tumbo imekataa kabisa, ni moto, I'm not eating nothing, yani nimeshindwa kabisa. Nimeenda nje, kurudi kukaa, nikaanguka kwa ground. The spirit of God was in me na feel kabisa, na feel hadi veins zimetoka, macho imekuwa red. So like God was making me say everything that I've been going through, masturbation, whatever, kila kitu yenye nimekuwa na go, nasema mbele ya watu, mbele ya kila mtu, mbele ya that guy. So like naongea, najaribu kujirestrain, but hapana, imeshindikana. I'm talking the spirit of God. Nikaongea, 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 kumaliza, God gave me a verse and God was telling me, "Ninakuita. I have seen what you have been going through and you are my daughter." And there was a certain man of God, he came to me and akanishika mkono and he told me, "You're a prophetic worshipper and whatever you've been going through, it was a class.
Wow.
God was classing you because you own something big in you." So from then nikaanza kuwa serious with my worshiping, with God, yeah.
Yeah. Your journey with God. Yeah.
So nilikuwa very, yani nilijitolea yangu yote. I think somebody who knows God can understand me. So no masturbating, no, kila kitu imeisha. But sasa I'm now struggling kujua huyu God anataka kunipeleka wapi. So the journey begins. I could take long. It just took me 4 months. But I remember in those 4 months nilikuwa na grow haraka, nilikuwa na grow haraka. I was seeing visions, prophesying. Nilikuwa na grow haraka sana. So a slap, shetani alinipiga slap kwa uso. So at time nimetoka fasting, nimetoka kuomba. So nimemaliza fasting hiyo siku, nakumbuka vizuri sana, nimemaliza fasting. So nimeenda to practice na pianist wa church wetu. So tuko kwa nyumba, kumeanza kunyesha mvua, kunanyesha vibaya sana. Like unajikutanga umefanya kitu hujui umefanya aje.
Yeah.
So I'm like, I've slept with this guy, kwani what happened?
Oh no.
Like kwani imehappen aje? So ile I'm back in my senses. I cried, I cried, I really cried.
Oh no.
I told God, "Nisamee, just forgive me, Father, please forgive me. Siku, I don't know what happened, please forgive me."
Oh my God.
So kitu ilini hit, nilisema, "We, nimekosea Mungu." So nikashare with my spiritual dad, akaniambia, "Omba Mungu msamaha, but usifeel your guilt sana." So I've prayed and nikai let go, ile nimei let go, nimefanya makosa, nimei let go. But sasa nimei let go, but I realize again I'm pregnant again for the fourth time. So inayo ilini slap kabisa. I'm pregnant. I'm pregnant. No, I'm pregnant. Niko na mtoto, he's just 1 month, 1 year and 8 months. Ajui kuongea, ajui hata kusema mama. How, like, hapana, nilikuwa, I got pregnant with some other guy from Nairobi and now with just somebody I don't love, we don't have any relationship. Aje, sasa mbona? So hiyo nayo ilini hit kabisa. So nikafeel first nimefail God, pili nimefail my parents, tatu I've failed myself, na kitu ya nne sasa I've been having this guy, he knows God, whatever. Like I felt like, yeah, he's the one, but nimemfail tena pia yeye. So I'm like, nitamwambia aje I'm pregnant? Sasa naanza aje kumwambia? So I got myself together na nikamwambia, "Yeah, this is and this happened." So the guy alikeep quiet na akaenda. He didn't talk to me, akaenda.
So kwa hiyo journey ya kukuwa pregnant, nafikiria I used to worship, nitaenda kuworship aje tena with I'm pregnant? Like na feel kila kitu iko torn, like nimelose sasa, nimelose God, na feel like nimelose Mungu, nimefail my parents, nimejifail mimi mwenyewe. Then I'm asking God, I've been going through a lot. Tena hii, like God, hauoni nimekuwa na masturbate, hauoni nimekuwa na fight bad dreams, hauoni people have been hating me since I was in primary school, hauoni hizi vitu zote? Like iko inani hurt sana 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 sana. So I told God, fanya tu kitu moja. I don't know vile kutakuwa, but I just need you to help me stand. I need you to help me to stand kwa sababu yeah, I've lost, nimekufail. Nimefail as somebody who I thought, yeah, this guy was in my life and he was helping me, nimemfail. Na nimefail pia mamangu. She's sick. Akona brain problem, akona heart problem. So like pia yeye anagonjeka, so itakuwa tu too much pressure. So mimi kitu najua nilifeel complete any failure. I just felt like a failure kabisa. Kwa hiyo duration ya pregnancy, hapo katikati 5 months, nikakuja nikapata sickness inaitwa hemorrhoids. So hii nayo ilikuwa naambiwa pressure, like mtoto ni mzito, so anaeka pressure kwa intestines za tumbo. So ile moment nitaenda ni haja kubwa, the appendix inatoka nje yote. So hiyo na hiyo sasa ilinifanya nikafeel hapana, mi sitaweza hii sasa. Juu at least ningekuwa pregnant, yes sawa I'm pregnant, but sasa hii ugonjwa nitaihandle aje? Juu you are pregnant inafaa uende toilet, huwezi kosa kukula. So ilikuwanga nikienda toilet, the appendix imetoka nje and it's red and it's swollen na ni uchungu. So you have to clean it with water, ukae kwa basin, then we push back in. So nilikuwa nafanya hivyo kila siku na ni uchungu, no money at home. So hapo nyuma huyo friend yangu nilikwambia alikuwa amenitumia 10K. He used to send me money sometimes na buy manguo.
It's okay.
So ilibidi niuze kama hizo nguo zangu zote ndio nianze kubuy drugs. At least hizo nini, juu drugs zilikuwanga 5 tablets na ni 350. So na nazitumia maybe mbili in a day. So nilikuwa nazibuy kila saa. So nauza nguo nikabaki hata nguo peke yake mimi mwenyewe sina viatu. Yani like sijui nilipoteza kila kitu because my friend alikuwa amenibuy hadi simu. 28K phone nakumbuka vizuri sana. Alinitumia hiyo siku pesa nikaenda nikabuy. Ikabidi pia nimeuza hadi simu. Yeah. So I lost everything. So nimebaki like I can't worship. Hata hiyo nguvu ya kuomba sina. Nashindwa nitaambia nini Mungu? Nashindwa nitaambia nini babangu? Voices of Praise walinitoa kwa group yao. They told me I've failed them. I remember the leader aliniambia, I remember his words. Aliniambia wewe ni mtenda dhambi, you can't be in our group. So akanitoa kwa group yao. Nikatokanga kwa group. Wakanitoa kwa hiyo group yao. So siko Voices of Praise. I can't worship in church. The guy who was my friend alikuwa, yeah, he said he can't, but he came back. Alirudi tena. He told me people make mistakes. And yeah, aliniambia people make mistakes and I love you and I'll be here for you. So hiyo na ilikuwa tu ka dream kwa sababu nani atakuforgive? Nobody can forgive you for that. So he was the only friend that I had by then, but hakuwa na ile capability ya kunipea kila kitu yenye nahitaji. So I was going through that. I was crying every single day. Juu my parents wako disappointed completely, watu church wako disappointed, the Voices of Praise wako disappointed. So nilibaki me and myself. I was all alone. So ikafika time hata unaenda kulala unapata mishipa huku kwa shingo zimefura juu nafikiria vitu mingi sana. I'm asking God, kwani mimi hata kwanza kitu ile nilikuwa naambia God, ungeniacha tu, ungeniacha niendelee kuvuta bangi na hizo vitu zote, but no need nikuje ni kuworship hivi alafu tena ni kudisappoint. Mi na feel tu, na feel ni kama yani nimekudisappoint vibaya sana. I used to cry. I stopped praying. Singeweza kuomba. Sasa nitaambia nini God? Nitamwambia nisamee niko na ball, ama nitamwambia God nifungulie njia nianze kuworship? Nitaambia nini Mungu?
So ilikuwa hivyo, ninagonjeka hizo hemorrhoids hivyo hivyo hivyo, nikakuja nikadeliver mtoto wangu. So hiyo time ya kudeliver, madaktari walikuwa wamegoma and I'm supposed to deliver, na naambiwa nafanyiwa cesarean section. Dad ana pesa, plus hata aniongeleshi, like there is hakuna mtu kabisa, it was just me and myself. So I called the guy, alikuwa anaitwa, so I called him, nikamwambia, "Unajua baby kwaje, nafaa nifike usi bla bla bla." So akaniambia pia mi sai niko down. So nilikuwa nimebaki na simu ndogo katululu. I sold that phone for 1K, nikapata pesa, nikaenda Eldoret referral. Nimefika referral, watu ni wengi, hospitali imejaa. I'm supposed to go through cesarean section. Sasa sijui hata nifanye aje, niko peke yangu, mi hata sijui. So my aunt akakujanga, tukaanza, my aunt anatoka Eldoret, akanisaidia at least. So nimeenda Monday, Tuesday sijafanyiwa operation, Wednesday, so Thursday the hemorrhoids bado ningali nazo. So the last day nimeenda toilet hivyo, appendix imetoka, imekataa kurudi ndani and na bleed damu mingi sana. So ndo daktari akasema, "We, huu msichana ako anemic tena, sasa akiendelea hivi pia itakuwa mbaya zaidi." Nikaongezewa damu, nikaingia theater, nikafanyiwa. I almost lost my kid, by the way, juu daktari aliniambia alikuwa amegwama na huku juu. So it took me even, ilini take one hour kwa theater, which nambo ina take maybe 45 minutes, but God was good, nikafanyiwa hivyo operation, yeah, nikarudi home. So at least hiyo the pregnancy, at least nimejifungua, but sasa ni how am I going to take care of the kid?
Umejifungua.
But then sikuwa nimebuyia mtoto wangu anything. I had nothing juu enyewe sikuwa na pesa hiyo time. Mi nilikuwa na struggle na hizo hemorrhoids, so hata sikuwa na bother kubuyia mtoto wangu anything. So I don't know, mi hata sijui venye mtoto wangu amekuwa mkubwa. I don't know.
Wow.
Mi nilikuanga tu nalia, inafika jioni nalia, sina diaper, kanalia kenyewe. Tunalala, asubuhi inafika, yeah, tunalala hivyo tu, tunalala, asubuhi inafika, mami is sick. Kukula ilikuwa, I remember pata food ilikuwa shida. Nilikuwanga naenda kwa jirani yangu fulani hapo, ananipea the little she has, tuna gawana hivyo. But I told God, sitakuacha, juu hata nikikuacha saizi mimi sina mtu mwingine. You can see my mom, she's sick. My dad, si ati yeye ni lawyer, si ati yeye ako na kanisa kubwa tutapata do, hapana, ni wewe tu nimebaki na wewe. So it was just me and my God. It was just me and God. Hiyo ndo kitu tu mi naweza kumbuka. It was just me and God, tulikuwa tu hivyo wawili. Life was tough, life was very tough, ilikuwa hard sana, but God was faithful to me. And now my kid amegrow, she's 1 year, yeah, kanatembea. But huyo mtoto alinifunza, she taught me a lot, juu nilikuja kurealize, nililearn vitu mingi sana. Nililearn, I learned again a lot. Nilijua vitu mingi kuhusu God through my kid. I knew God can forgive.
Exactly.
Like nilijiput kwa hiyo shoe ya God. So imagine mtu unamsamea mara ya kwanza, unamsamea tena tena, unamsamea tena, unamsamea, but God still forgave me.
That is God. And that is God.
Alinisamea tena. So yeah, even though I'm not serving right now, ama siko kwa a certain band vile nilikuwa, a lot was going on in my life that I loved, but ilikuja ikapotea yote mara moja. But nilipata a lesson, at least I learned some things. And yeah, right now, yeah, I don't serve, but mimi huambia watu my story.
Wow.
And mi husikia mademu akiniambia, "Woi Aquilla, mi ingekuwa mimi, woi, mi ningeabort, mi ningeabort huyo mtoto kabisa, mi ningeabort."
But God had a purpose.
Yeah, God had a purpose. God had a purpose.
Maybe you can tell us, like, how is life? How is life right now? Like, apart from the kids, apart from how is the society taking you after all those things? Like right now as we speaking.
Yeah, watu husema mimi nilifail, nilifail my dad, nilifail my mom. Actually, watu huniita failure. Yeah, people call me a failure. Watu husema mi nilifail. My family from my dad's, I don't know if they love me, but I don't know, maybe they do, but me wanna like, mm-mm. Me, people call me a failure, by the way. Juu watu walikuwanga wananiona nikiimba, I don't do it anymore. So nasemanga udem, yeah, mi sijui, mi I just know they call me a failure.
But huwanga si take in because I know what I fought nikiwa peke yangu. Maybe kuna mtu angepewa angeweza.
It was your choice.
Especially with my kid, I know lots of people, lots of girls, I'm sure most of them wange abort.
Mm.
But I fought it, I went through it, I fought it. And ukikuja like I'm 22, unajua ya young generation watu wanataka waendane, wanapiga story ni nini. So kuna time hata conventions nikienda, people huwanga wanani avoid. The young guys wanga wanani avoid. Mtu hataki kusaidia maybe kubeba mtoto, mtu anaona like, like, yeah. But mimi huwanga na take everything positive. I went through a lot and nimelearn, nimelearn, nimelearn.
Mm.
Kuna mtu amesema nimejifunza kudhiliwa.
Exactly.
I've learned all of that. Nimejifunza kukubaliwa. Juu mi nilianza kukataliwa nikiwa class 3. So I know kukataliwa ni kusema nini.
Mm.
I know kukubalika ni kufanyikwa nini. And I know God anakuanga na purpose ya hizo vitu zote.
Exactly the point.
Yeah, so mimi I know, the society doesn't love me much.
Wow.
I know that. I know. People huniongelea vibaya sana.
Mm.
Ewe na wewe next time ukizaa uende uzalie kwako, acha kuzalia kwenu.
I know.
Oh, umechosha nini nini. Your mom ni msick hata huoni aibu bla bla bla. A lot.
Wow.
But ukitake negative itaku affect.
Mm.
Inafaa unajijua we mwenyewe.
Mm.
Yeah, najua mtaiona hivyo kwa sababu maybe hata mi ningekuwa hapo kwa space yenyu, hata mi ningewaona hivyo.
Mm.
But mimi najua what happened. I know, najua venye kuli happen.
This is a great testimony, and maybe even as we finish, because I feel you have let it out, you have let out everything. Maybe you can talk to someone there who is watching you and who has heard what you've said or seen what you've said, and somebody somewhere is passing through what you've passed through, masturbation, drugs, and everything. Maybe you have that final word to that young person. Maybe you can tell them something. Mm.
Mi nitaanza na masturbation.
Mm.
Ukienda kwa media, TikTok, whatever, whatever. Mimi napenda sana ku do deep research. Vitu zingine mi ukipata kwa simu yangu utashangaa. Not because nataka kujua, but I want to know watu wanatakingi hizi vitu aje. Utapata mtu anaekata video akimasturbate and is very happy about it. Very, very happy. Ama watu wanaunda memes about masturbation, they are very happy about it.
Mm.
That thing is a demon. It's demonic.
Mm.
So siwezi ambia mtu ati, unajua scientist na watu wameokoka and Christians, we are in different worlds. Ukiangalia scientist wanga wanasema masturbation is healthy. Ukigoogle wanakwambianga it's healthy.
Mm.
Yeah, wanga wanasema it's healthy.
Mm. Mm.
But no, it's not healthy.
It's demonic.
Sawa, it's healthy. Sawa, tuseme it's healthy physically, but sawa, acha tukubali nyinyi mmesema.
No, it's not.
Yeah, like tunakubali basi.
Yeah, daktari amesema.
Yeah, but tukienda spiritually, that thing is killing you.
Mm.
Whenever you do it, una feel like umedrain.
Yeah.
Unakuwa kama mjinga.
Mm.
It's bad. Alafu pia iko na effects zake. For men, I don't know, but I've had most of, mi nimekuwa na types of friends. One of my friend uniambia hiyo kitu inakufanya unakuwa weak. Like a man, utakuwa weak. If you do it and do it and do it and do it, itakuwa weak. So masturbation, mi naweza ambia tu mtu ukiona like it's bad. Si hata it's bad, that thing is bad. Na mi huona ni God tu ndiye anaweza kusave because that thing is demonic. Mimi nilikuwa nafanya masturbation vile I stopped. I had a dream of a demon coming to me, it wanted to have sex with me. It was a vision. It was not, hiyo ni kitu reality, it was happening. So mi najua kitu nasema, masturbation is demonic. Drugs haisaidii. Drugs haisaidii kabisa.
Mm.
Unavuta bangi yako hivi, ukienda kukula unakula kama mwenda wazimu. Unakula, unakula, unakula. At the end of the day ukiamka ni mimi tu akula vile mi hukuwa. Tena niende ni recharge. Hakuna kitu imenisaidia. Sex. What is sex? 2 minute thing, 5 minute haijakusaidia. You're just fornicating. There's nothing yenye umejisaidia. You're bonding with people aimlessly. Unaunda souls, like yeah, ma soul ties mingi.
Mm. Soul ties.
Na mi naweza ambia tu dem, sex. Mi but hiyo kitu ni ujinga kwangu, nisikudanganye, it's stupid. Kwa sababu amana anakudanganya tu amekupenda, anaenda na wewe, you do what you do. Then after that atakwambia tu vile anaweza feel. Kuna watu they don't take your emotions seriously.
Sex is something that was created by God. That's why wanasemanga ni ya watu wenye wako marriage, wako in marriage, kwa sababu it's supposed to be something that it's not just something that ina happen ati kujihelp.
Marriage.
Hapana, it's something you should feel in your heart. It's something, ni kitu ni God mwenyewe anajua mbona aliiweka kwa married people, but for us unafornicate tu. So mi naonanga like, hapana, sex tu haisaidii. Mi naweza kuambia, yeah, it's just for married people.
It's just for married people.
Na for those that are young mothers like me, but them msipende kujiita ati ma single mother, hapana.
Nasikia.
God will just bring you someone. For those that are raising their kids, yeah, you're raising your kids.
Single mothers.
Ama maybe right now kuna mtu maybe ananisikia right now, she's pregnant, maybe akona one kid, anashindwa huyu wa pili nitapeleka wapi na uko kwenu. Usiabort. Apart from me usikia watu kusema abortion is a crime, apart from abortion kukua crime, it's a sin. It's a sin before God kumwaga damu ya mtu ako innocent. You can go through it, girl, you can go through it. If I went through it, you can go through it. Unaweza, unaweza. You can raise that kid, you can raise that pregnancy. God has a purpose and a reason for everything. So mi naeza ambia tu mtu yoyote mwenye sahi maybe you're pregnant and pregnancy zinakuanga na inakujanga na maneno yake.
Nasema mtoto anakuja na sahani yake.
Yeah, inakujanga na maneno yake, but you can go through it. You can do it. Mi nakwambia you can do it. Whoever is listening to me, you can do it. It's going to be tough, but you can go through it. If I did it, then you can make it also. And last thing, pray. I told you ilifika time nilikuwa nalia. You'll cry. Kuna time utashindwa kusema God nisaidie, sina food, utaweza. Unashindwa niambie nini Mungu. So when you have the time to pray, pray. Ukiwa na nguvu ya kuomba, mama, omba, omba kabisa. Kuna time hautaweza kuomba. Na hiyo maombi unaomba sahi itakusave na huko future. Mi huwanga nasema the only thing I can send in my future is prayers. Hiyo tu ndio kitu mi naweza tuma kwa future yangu.
That one, that one. Say it again, say it again.
Hiyo ndio kitu.
That is a parting shot.
Yeah, the only thing you can send in your future is prayers.
Sema tena.
Prayers tu ndio inaweza fika huko.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow. I don't know. I don't know what to say. It was a great testimony. And one thing I've learned about all these stories about God always has a way of testing us in one way or another. But at the end of the day, we have to go through that class. Manze, lazima tupitie class ama urudie. But I'm so glad that God has helped you. God has amekufikisha hapa. Manze, when I look at you, I look at a testimony. I look at a woman who is an epic woman. Manze, God bless you so much for sharing this testimony. And I know that someone somewhere has been blessed and has been changed by your testimony. Thank you so much, Aquilla, for talking to us.
You're welcome.
Well, it has been an emotional episode. I'm telling you, I had my serviette ready because I knew something has to happen. But thank you so much for watching our episode, episode 1 and episode 2. I'm hoping that you have learned one or two, three things here and there, and you have heard Aquilla's testimony, and I know it has changed you. Remember to subscribe to our YouTube channel for other episodes. This is NeemaKhan Titus. As we always say, this is NeemaKhan TV, and I'm NeemaKhan Titus. As we always say, our purpose is to make the kingdom known, and today we have done that purpose. So thank you so much for watching, and until next episode, see God akubariki, God akubless. Thank you so much.